Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Usiku wa kuamkia leo bwana, kumekuwa na habari na tetesi nyingi sana zilizoibuka mara baada ya kwa taarifa za kiwanda cha burudani kujionyesha wazi, lakini pia kuenea zaidi juu ya kufungiwa kwa video ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, Mtasubiri Sana, ambayo kiuhalisia tangu imefungiwa imeleta maneno mengi sana mjini. Watu kibao wamekuwa wakizungumza na kumekuwa na maneno mengi sana. Sasa WCB wao wamezungumza ya kwao bwana. Mtandaoni huko hakufai, kila mmoja amekuwa na tafsiri yake, huku watu wengi wakisema WCB ni asilimia kubwa hawapendwi, wanaonewa, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakinyanyasika sana. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA iliagiza kusitishwa kwa video ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Zuchu inaitwa Mtasubiri, kutokana na kipande kinachoonyesha Zuchu akiwa kanisani kwenye kwaya kisha kuacha kuimba na kupokea simu. Taarifa iliyotolewa na TCRA inasema kwamba kipande hicho cha video imeleta ukakasi sana miongoni mwa waumini wa madhehebu mbalimbali ya dini na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini ama madhehebu fulani. Hivyo basi, kwa barua ambayo TCRA wameitoa, wanaagiza vyombo vya utangazaji na mitandao yote nchini ya kijamii kutorusha video ya wimbo huo hadi hapo msanii tajwa ambaye ni Diamond Platnumz atakaporekebisha sehemu hiyo ya video. Sasa hii video ni video ambayo Diamond Platnumz akiwa na Zuchu aliachia mnamo Machi 29 mwaka 2022, ambayo iliachiwa katika mtandao wa YouTube na mpaka sasa ina viewers milioni 10,200,000 lakini pia na 54,008. So nikiangalia ni viewers wameenda mbali sana. Kuna maoni tofauti tofauti ya baadhi ya watu, lakini asilimia kubwa ya team WCB wanasema wao hawapendwi na ni chuki binafsi na Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikupitishe kwenye barua ambayo imetolewa kabisa na kutoka mamlaka husika ambao nikizungumzia hapa ni TCRA pamoja na BASATA ambao ndio wamelibeba jukumu hili la kutufikishia taarifa hii kwa jamii. Inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambayo ni TCRA, imetolewa tangu Aprili, iliandikwa tangu Aprili 29 mwaka 2022. Yahusu vyombo vya utangazaji kutopiga video ya wimbo wa msanii Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Zuhura Othman Soud maarufu kama Zuchu uitwao Mtasubiri. Tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Mambo nasema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ya kuzuia usambazaji wa video ya wimbo wa wasanii tajwa hapo juu unaopigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya utangazaji. Aidha, Baraza la Sanaa kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wana wajibu wa kusimamia maadili na sanaa na maudhui ya kazi za sanaa zinazosikilizwa au kutazamwa na umma wa Kitanzania. Msanii tajwa hapo juu ametoa video ya wimbo unaofahamika kama Mtasubiri Sana, na katika video hiyo kuna kipande kimejionyesha ama kimeonyesha wahusika wapo kanisani wanaimba kwaya, lakini baadaye wakaacha na kuelekea kwingine. Kipande hicho cha video kimeleta ukakasi miongoni mwa waumini wa madhehebu ya dini tofauti tofauti na kuleta hisia kwamba ni dharau juu ya dini ama madhehebu fulani. Hivyo, kwa barua hii TCRA inaagiza vyombo vyote vya utangazaji na mamlaka ya kijamii hapa nchini kutorusha video ya wimbo uitwao Mtasubiri Sana ulioimbwa na msanii Naseeb Abdul Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Zuhura Othman Soud Zuchu hadi hapo msanii tajwa atakaporekebisha sehemu hiyo ya video.
Tafadhali zingatia maelekezo. Imetolewa na Dr. Jabir K. Bakari, mkurugenzi mkuu. Nakala imetumwa kwa katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, jengo la utumishi, barabara namba 8, barabara ya Kivukoni, sanduku la posta 4779 Dar es Salaam. So hiyo ni barua ambayo inaeleza dhahiri juu ya kufungiwa kwa wimbo huo. Sasa wadau wengi ambao asilimia kubwa ni WCB na wale wadau wa muziki wanafananisha, wamekuja kufukua kuifananisha ama kuilinganisha ile video ya Banana Zorro Zoba ambayo pia ilishutiwa kanisani na inaonyesha maudhui kwamba msanii akiwa anaimba kanisani mwanakwaya, lakini humo humo wakawa wanatongozana. Sasa watu wanasema vipi video ya Banana Zorro Zoba na ya Diamond Platnumz mtasubiri, zote zimeshutiwa kanisani. Moja ni miaka 8 iliyopita, lakini mingine ni mwezi mmoja tu uliopita. Vipi, unahisi ni sahihi kuifungia ya Diamond Platnumz na kuiacha Zoba ya bwana Banana Ali Zorro? Watu wengi wameacha comment zao na kuzungumza kwamba ni kama ameonewa na stuff kama hizo. So mjadala mkubwa kwa sasa ni kwamba je, Mwamba ameonewa au inakuwaje? So kumekuwa na changamoto na sintofahamu kubwa sana juu ya kipande hicho cha wimbo, na kila mmoja akiwa na mtazamo wake, huku pia kila mmoja akizungumza kwa namna yake. Sisi Hatua TV hatuko pande wala sehemu yoyote ile, lakini tunajaribu tu kudodosa kwenye baadhi ya maneno ambayo yamepita kwenye comments kama yalivyo. Kwa mfano, kuna mwamba mmoja ameandika kwa urefu sana katika comment hapa, naomba nikusomee kama ilivyo. Anasema, vipi huo wimbo ungekuwa umeshutiwa msikitini? Kwanza hata hivyo nadhani nimekosea. Ngoja niwaulizeni wadau. Hivi umeshawahi kuona wimbo wowote wa Bongo Flava au wimbo wowote wa kidunia umeshutiwa msikitini mbali na kaswida? Wakati mwingine tuheshimu na kuthamini imani za watu. Simaanishi kwamba Diamond Platnumz alikosea kwenda kushutia kanisani. Hapana, ila kama maudhui yana mkanganyiko kama walivyozungumza, binafsi sina neno. Nadhani Nasibu awe mstaarabu. Sasa ni bonge moja la comment ambayo imejibiwa na watu wengi sana. Wengine wanasema acha unafiki, wengine wanasema sisi WCB hatupendwi tangu muda mrefu, na ndio maana unaona kazi zetu huwa hazifanyiki na kusaidiwa kama zinavyosaidiwa za wengine. Mwingine akasema na ndio maana hatukutaka hata tuzo zenu kwa sababu tunajua hamtupendi. Nadhani wengine hapa ni ushabiki zaidi, lakini kiuhalisia, twende mbele turudi nyuma. Baraza la Sanaa Tanzania ndilo lenye mamlaka ya kuruhusu ama kutoruhusu maudhui fulani yachapishwe ama yasichapishwe. So tuweze tuzungumze mambo mengi sana kwa sababu hatujapata taarifa yoyote rasmi kutoka WCB, kutoka kwa Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia bado hatujapata tamko lolote kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan wanaohusiana na Wasafi Media kwa ujumla ama Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB. So hii tunaiacha na kusubiri zaidi matokeo. Lakini vipi wewe kwa mtazamo wako unahisi kuna kosa lolote au Diamond Platnumz kaonewa na kuna chuki kama ambavyo mashabiki na wadau wa WCB wanavyosema? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV mara baada ya ku subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele itakayokujia na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.